Yesu asifiwe. Basi niwakaribisha pia nyote. Vijana wetu, hongera. Mungu awabariki sana.
Ya misa niwaombe basi kwa dakika moja tu, wote watatu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ninaitwa Thadayo Mang'oka, ni padre kutoka mtaa wa Mumbaka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Hongera maharusi, hongera watu wote, Mungu atubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Padre Lucas Matayo Milanzi, padre wa mtaa wa Nanyindwa. Nawapongeza maharusi kufikia hitimisho la shughuli zenu za ndoa takatifu. Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Canon Charles Saidi na hudumu katika chuo chetu cha Rondo kama patron, alafu na chaplain. Hongereni sana vijana kwa maamuzi ya busara, kama alivyotuambia mhubiri kwamba kuna watu wana miaka 80 wanapimana. Kwa hiyo sio vizuri sana kama watoto hawa wameonyesha mfano kwetu, tutafakari na sisi huko kwamba ni maamuzi tu, yaani maamuzi unayo mwenyewe, amueni, lakini yote kwa yote hongereni sana na Mungu awabariki sana katika maisha yenu mapya. Asante sana.
Asante sana, naomba mrudi. Naomba mniitie Father Mkapa hapo nyuma.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Padre Patrick Mkapa, ni paroko wa parokia Bikira Maria aliyepalizwa mbinguni hapa Masasi. Nimefurahi kushiriki nanyi katika ibada hii. Niwapongeze maharusi kwa hatua hii kubwa mlioifikia. Tunazidi kuwaombea mdumu katika umoja wenu na mzishike ahadi mlizoziweka. Kama mlivyozisoma kwa ufasaha, basi ingelitakiwa muziishi kwa makini hivyo hivyo, isiwe tu katika uwezo wa kusoma, ila iwe pia katika uwezo wa kuishi yale mliyoyatamka mbele ya madhabahu ya Bwana. Niko jirani na Askofu Almasi na kwa sababu hiyo nimekuja kujiunga naye katika adhimisho hili. Bwana Yesu asifiwe.
Asante sana. Kwa niaba yao Vika General amezungumza, lakini makasisi wengi wametoka kwenye maeneo tofauti tofauti kuungana na Baba Askofu na familia hii kwa ajili ya jukumu hili. Sasa kabla sijamkaribisha Baba Askofu aseme jambo, nilikuwa naomba wale wanakamati, niliambiwa kuna mmoja angependa azungumze sasa kutupa utaratibu wakati ninamsubiri yeye. Baada ya kumaliza misa, wanaharusi watasaini shahada zao za ndoa hapa. Kwa wanaendelea, tutatoka nje ili tuwakabidhi pale nje. Bwana Yesu asifiwe. Yule mtu ameshafika? Yupo. Message yenyewe ni kwamba wale waliopewa kadi kwa ajili ya kushiriki baadaye waende kulingana na utaratibu na muda waliopewa, wasichelewe. Shughuli inatakiwa ikamilike kwa mapema, maana kesho ni Jumapili, tutakuwa tunaendelea na ibada zingine.
Misa kama kawaida itaanza saa 1 asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Basi nitumie nafasi hii kumuomba Baba Askofu awe na neno kwa ajili yetu sisi sote kwa niaba ya familia yake na dayosisi yetu ya Masasi kwa ujumla. Baba, karibu.
Baba Kenan Geoffrey Mwanjesa, kasisi wa kanisa kuu hili, makanoni mliopo, makasisi mliopo, viongozi wa kanisa kutegemea idara mlizotoka kuwakilisha idara zenu katika ngazi yoyote ile, wapendwa mliopo, lakini kipekee sana ndugu zetu kutoka Tukuyu na kule Moshi. Nimewaona, lakini pia nimesikia. Napata shida kujua kwamba je, mmekuja kwenye ndoa ya Faraja kwa sababu ya nafasi yangu? Hapana. Lakini pia kwa wingi wenu huo na juhudi niliyoiona tangu mwanzo wa safari ya maandalizi yetu, mmeyafanya hayo kwa sababu ninastahili kwa lolote? Hapana. Na kwa sababu hiyo, kwa kuwa si wengi ambao nitaonana nao baadaye huko ukumbini na hata hapo Umoja Conference Hall, nasimama hapa kwa niaba ya familia kwa unyenyekevu sana. Mimi napenda sana kutoa kuliko kupokea. Lakini napoona mmekuja hivi watu kutoka Dodoma, Dar es Salaam, Njombe, Mbeya, Arusha, Lindi, Mtwara, Songea, nimewaona. Kumbe leo ni zamu yangu kupokea, ingawa sicho kitu ninachokifurahia. Itoshe tu kwamba Mungu wa mbinguni aikumbuke sadaka mliyotoa, iwe ni kwa gharama, iwe kwa usafiri wa mchana na usiku, iwe kwa fuel, iwe ni kwa kukesha. Kila mtu kwa nafasi yake, Mungu aikumbuke sadaka mliyoitoa. Jesca, mama mkwe wetu, baba yake mzazi Mungu alimuita mbinguni miaka miwili iliyopita. Kwa hiyo leo huenda angalifurahi sana kumwona binti yake akiolewa na mwanangu Faraja. Na leo kuna mama tu pale na ndugu zake. Mdogo wake Jacqueline yuko masomoni nje ya nchi. Lakini si nia yangu kuzungumza habari za Jacqueline. Nizungumze tu habari za James Chua, ambaye hakuna furaha kupita unapomwona binti yako unapomtoa dunia. Huyu aliyekuja ni mdogo tu wa marehemu. Kwa hiyo James aliko kwa macho ya rohoni anatuona, kwa macho ya mwilini amelala, tukijua ya kwamba anapokwenda, alikokwenda ndiko tunakokwenda. Faraja, huenda ukawa sasa baba wa familia. Huwezi kuziba nafasi ya James, lakini kwa vyovyote vile mama wa Jesca anajua anaye mtoto wa kiume. Haitakuwa rahisi, iwe kwa tamaduni, iwe kwa desturi, iwe kwa kawaida, iwe kwa mila, iwe kwa namna yoyote, haitakuwa rahisi. Nayasema hapa madhabahuni kwa nafasi yangu kama askofu, lakini niliye baba. Mungu akupe neema. Hutaziba nafasi ya James, lakini mama mkwe amuone James katika wewe. Mwisho, ndugu zangu wote mliokuja, Baba Patrick Mkapa, nimekuona ukija hapa, ni ndugu kweli wa karibu, jirani na kirafiki. Wale makasisi ambao wameshindwa kuja leo ni Jumamosi, na dayosisi yetu ina mikoa mitatu, si kwamba hawakupenda, lakini wametinga. Nikumbuke tu sadaka zao. Asanteni sana kwa kunipa, lakini napokea kwa unyenyekevu sana. Huyu mwalimu aliyeimba kwaya ya Umaki hapa, walioifunga hiyo green, huyo mwalimu aliyesimama hapa, Sio tu kwamba ni mwalimu, lakini mwalimu wa Faraja. Kwa hiyo alikuwa anaimbiwa mwanafunzi, lakini kwa mwalimu wake. Sina ya kukuwachosha, itoshe tu kusema sadaka mlioitoa kwa namna iwayo yoyote, Mungu wa mbinguni aikumbuke sadaka yenu. Amen.
Asante Baba Askofu. Nina vitu viwili vya mwisho. Nitamwomba mtu mmoja kutupa utaratibu tutakapotoka hapa tunaelekea wapi. Lakini kabla ya yeye, kwa kibali cha Baba Askofu, nimsimamishe aliyetuhubiria ili wiki ijayo wengine tuendelee kufunga ndoa. Awasalimie. Baba, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Kenani Kenneth Suze Mraha, ni padre wa mtaa wa Shiwata, Dayosisi ya Masasi. Nawapenda sana.
Kwa hiyo Father Mraha au Baba Mraha, tumesikia alivyotupa raha. Bwana Yesu asifiwe. Basi nimwombe mtu ambaye atatupa utaratibu wa tunapotoka hapa tunaelekea wapi. Karibu.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kwa niaba ya familia naomba nitoe mwongozo kama ambavyo baba ametangulia kusema kwa namna ambavyo tutaendelea baada ya kutoka kwenye ibada hii. Sisi kama familia tumeandaa utaratibu mdogo wa mashangilio ya hapa nyumbani kabla ya maharusi wetu kwenda reception kule ukumbini ambako kamati kuu ya shughuli hii walikoandaa kwenda. Tunatamani tuwe na chakula cha pamoja cha watu wote ambao tumehudhuria ibada hii pale chini kwenye ukumbi wetu wa Umoja. Lakini tukiwa kule jiografia imetukataa, namba ya watu na rasilimali majengo sio na nini tulivyo navyo. Tumejaribu kutengeneza utaratibu ambao naomba tu tuvumilie. Wana ndugu zao pande mbili, kwa baba na kwa bibi harusi na kwa bwana, hasa kwa bwana harusi. Wako ndugu wa Faraja ambao hawajatengeneza sifa ya kwenda reception. Wanatamani kumpa hongera kwa tendo hili ambalo leo amelifikia. Mkono huo wa pongezi utafanyiwa pale. Kuna mtu ana nyungo, huyu ni makua wa sindano. Wapo watu wameleta vinu si nini. Tukasema hawawezi kupeleka reception vinu, watampea pale. Lakini ana ndugu zake kiimani ambao ameabudu nao hapa, amekuwa nao pamoja, waumini wa kanisa hili, vyama vya kitume wamesema wana kitu cha kufanya kwa ajili yake. Tukasema basi wapewe hiyo nafasi pale. Kwa hiyo tuwe wastahimilivu, jiografia haiko vizuri sana. Wale watakaopata mahali pa kuketi kwa namba yetu tulivyo waseme amina, lakini ukisimama sio kwamba tukutambua kwamba utakuwepo. Kwa hiyo lengo la kwenda pale cha kwanza itakuwa hiyo, lakini baada ya ratiba hiyo ya kumpa zawadi Faraja na mke wake, tuta ratiba ndogo ya zawadi kwa baba askofu na mama askofu. Kuna watu wamejipenyeza, wameniambia pia wanatamani kufanya hicho, lakini na wenyewe hawana sifa ya kwenda ukumbini, wakatamani.
Yesu Kristo alisema, kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Nendeni kwa amani.
Endelee na shughuli za nje.
Haya, tutumie nafasi hii kuwakabidhi maharusi hawa. Tunaomba tuwasaidie.
Hatimaye ni leo,
Ni siku yetu,
siku yetu muhimu,
harusi yetu,
uwepo wenu nyote hehe, kwetu ninyi ni ndugu.
kwetu ni kitu, leo na kesho.
Harusi maua ng'ari ng'ari wanapendeza.
Leo ni furaha, shangwe na furaha.
Harusi maua tabasamu suti na shela.
Wacha tufurahi, sote tufurahi.
Sweetie, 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 hey, sweetie, my baby,
Haikuwa rahisi tufike leo hii, ndiyo siku yetu muhimu ya harusi.
na hapa tulipo ipo. Sweetie, sweetie, baby, sweetie, my love,
Haikuwa rahisi tufike leo hii,
na hapa tulipo ipo.
ndiyo siku yetu muhimu ya harusi.
Sweetie,
Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja.
sweetie, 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 hey, sweetie, my baby,
Haikuwa rahisi tufike leo hii.
Sasa wewe ni mimi, mimi ni wewe, wendo mwandani wangu, rafiki yangu. Sasa wewe ni mimi, mimi ni wewe, wendo mwandani wangu, rafiki yangu.
Na wazazi wameona wakaturuhusu kwa furaha, wakasema hey,
tumewabariki
na Mwenyezi Maulana atatubariki tukazae na tule hey, hey.
watoto wazuri. Sweetie, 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 hey, sweetie, my baby,
Haikuwa rahisi tufike leo hii,
na hapa tulipo ipo.
ndiyo siku yetu muhimu ya harusi.
Sweetie, sweetie, baby, sweetie, my love,
Haikuwa rahisi tufike leo hii,
na hapa tulipo
ndiyo siku yetu muhimu ya harusi.
ipo. Sweetie,
Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja.
sweetie, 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 hey,
Haikuwa rahisi tufike leo hii.
my baby.
Ya ndoa mengi mengi tupande nayo, switi ni kuheshimu, uniheshimu, mahaba moto moto, yawe ni wimbo kwetu, yawe waridi, yakanukie.
Walikuwepo Walitamani nao watafunga harusi,
Wakaparangana, haikuwezekana.
kama si Mungu tusingefika hapa na kufurahi hivi.
Na leo ni leo, mambo sasa ni mambo.
Sweetie, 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 hey, sweetie, my baby.
Haikuwa rahisi tufike leo hii, ndiyo siku yetu muhimu ya harusi.
Na hapa tulipo ipo. Sweetie, sweetie, baby, sweetie, my love.
Haikuwa rahisi tufike leo hii, ndiyo siku yetu muhimu ya harusi.
Na hapa tulipo ipo. Sweetie,
Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja.
na tutakumbushana kukaa na Mungu, familia ya Mungu huja upendo wema kwa ndugu wote wa pande zote, tutapendwa na wote hata na Mungu. Kisikia ni harusi tufurahi, maana sio rahisi kumpata. Vigezo huwa ni vingi kukubali, mara mfupi mweusi simtaki.
Wengine sitaki mweupe, mara minataka mweusi. Hamjui Mungu sitaki. Vigezo kwa vigezo, sasa nimeshapata wangu kipenzi. Kipenzi cha roho yangu ndiyo huyu hapa leo, namtambulisha kwenu.
Uko single,
Hapana, shampata wangu
yuko wapi?
uoni mzuri twaendana.
Uko single,
Hapana, kishampata wake
yuko wapi? Yuko wapi?
ni mimi, uoni twaendana. Je, uko single? Hapana, uko single? Yuko wapi? Uoni mzuri twaendana. Je, yuko single? Hapana, kishampata wake Yuko wapi tujue? Uoni twaendana.
Kamata DJ wangu, kamata DJ. Asante sana, asante sana wageni waalikwa wote wa pande zote za Mtandi, watu wa Sindano, watu kutoka Mbeya, vyama vya kitume vya pande zote za Masasi, umoja wa vijana, karibuni sana kwenye viwanja hivi hapa vya Umoja Complex. Hapa niliposimama mimi mkono wangu wa kushoto watakuwa wanakaa mababa wachungaji pamoja na wake zao, wageni waalikwa wote na watu kutoka Sindano, tutakaa upande wa kulia. Alafu pia upande wa high table ni huku na mbele, upande wangu wa kulia watakaa familia ya bibi harusi. Wanapiga, tutaendelea kucheza taratibu. DJ kwenye mashine, wakati huo watu wanawasili kwenye maeneo haya. Kamata DJ, kamata DJ, kamata DJ. Safi kabisa, naomba tusikilizane kwa makini. Jukwaa ambalo limefungwa kitambaa cha njano ni jukwaa watakalokaa mababa wachungaji pamoja na wake zao pamoja na walimu wa dini na mashemasi. Jukwaa ambalo limefungwa kitambaa cheusi, wageni waalikwa wote kutoka Sindano, Mtandi, watu wa Tanga kama wapo, tusogee kwenye jukwaa la kitambaa cheusi pale. Alafu huku mbele high table upande wa kushoto baba askofu pamoja na mama askofu. Vigelegele mama, vigelegele.
Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja. Sweetie, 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 haikuwa rahisi tufike.
Safi kabisa. Kamatia DJ wangu. Kamatia DJ. Safi kabisa. Tupo na DJ Arnold wa kutoka kwaya ya Tumaini. Inapendeza namna kwa Yesu raha sio raha. Unapata MC kutoka Tumaini Kwaya, unapata DJ kutoka Tumaini Kwaya. Raha sio raha. Safi kabisa. Tunamshukuru Mungu ametupa vipaji vya kuimba, vya kuendesha vyombo vya mziki na kutangaza mbele ya halaiki ya watu kama hii. Safi kabisa. Wamama hapo tunaomba tusogee pembeni. Wakati unaofuata sasa hivi tunawateremsha maharusi wetu kwenye gari ili waweze kuja jukwaani. Umaki Masasi mpo? Sijawaona, mmepoa. Mmepoa. Sawa. DJ kwenye mashine 1 na 2 naomba wateremshe maharusi wetu, tukianza na msimamizi atateremka kwenye gari alafu atafungua mlango ambao Safi kabisa DJ wangu, kamatia DJ. Kamatia DJ. Unajua nini? Maharusi walipofika mlangoni wakakuta kuna kufuli, bonge la kufuli. Alafu sasa hata mimi mwenyewe nimechanganyikiwa, yeye alienda kufunga amefunga saa ngapi mlango huu? Na watu wanataka kuingia ndani wakapumzike. Wanakuambia bila kupoteza muda, watakaenda kugomboa funguo ya mlango huu si wengine wana umaki wote. Wana umaki wote. Wana umaki wote. Mwenye buku 2000 mpaka 10,000 tunaanza na buku. Wana umaki mpo? Wa mtaa Masasi, wanaumaki kutoka wapi wapi, wanaumaki kutoka Mkomaindo, wanaumaki kutoka Mkuti. Twende kazi, twende tuje kugomboa funguo maharusi wetu waweze kwenda jukwani. DJ, walete wanaumaki. Naamini wanaumaki hawezi kumwangusha mama askofu. Twende. Wewe. Wapi na macheo mwenyewe? Anaanzisha kama hivyo. Twende. Ehe. Piga kelele bwana. Twende wewe. Baba naye anaunga mkono wanawake. Baba anaunga mkono wanawake. Wewe. Wapi wanawake mwenye buku mwenye 2000? Wewe.
Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha.
Namna hiyo wanawake wanarudi taratibu. Wanamwonyesha mtu wangu mama Kiza pale. Twende turudi wanawake. Hapo sasa. Twende turudi wanawake. Twende turudi wanawake. Kamata DJ. Kamata DJ, wakati huo niwekea ile singa Zabloni, haikuwa rahisi. Wakati huo funguo inapelekwa kukabidhiwa, ili wakafungue mlango waweze kwenda ndani. DJ. Kamata DJ. Mashangazi wamerudi. Wakati huo tunaomba Mr. and Mrs. Karajumo wachukue funguo wawakabidhi maharusi wetu waweze kufungua mlango na kuingia ndani. DJ, sema na maharusi wetu. Safi kabisa. Maharusi wanaingia namna hiyo.
Wacha tufurahi, sote tufurahi. Haikuwa rahisi.
Safi kabisa, kamata DJ wangu. Asante DJ. Baada ya kuingia wazazi pamoja na maharusi, zoezi linalofuata sasa hivi ni kufungua shughuli yetu kwa sala. Naomba nimuinue Baba Mang'oka popote alipo aweze kutufungulia shughuli yetu kwa sala. DJ, sema na baba.
Asante kwa uzima na nafasi hii ambayo ulitujalia leo. Na Bado tungali tunaendelea kuitumia. Tumefurahi kwa baraka zako na bado tungali tunaendelea kufurahi. Tunapoendelea na shughuli hii nje, basi tunauhitaji pia uwepo wako mahali hapa, ili sifa na utukufu vibaki kwako. Shetani asijiinue mahali hapa. Utukufu wako ukajidhihirishe ndani ya mioyo yetu, ndani ya akili zetu, ili furaha yetu ikuishie wewe. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Vigelegele wa mama. Safi kabisa. Kamata DJ wangu. Baada ya kutufungulia kwa sala, zoezi linalofuata ni zoezi la utambulisho. Utambulisho wetu siku ya leo utaendeshwa na bwana harusi. Dada Mage, tunaomba usimame pamoja na Mike mpelekee bwana harusi kwa ajili ya utambulisho. DJ kwenye mashine.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kipekee nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi kwa ajili ya siku ya leo, lakini na kwa ajili ya hasa nyinyi nyote ambao tumeweza kujumuika pamoja. Asanteni sana. Kipekee nimepata nafasi ya kutambulisha. Sasa kwa sababu tuko pande mbili, nitaanza na upande wa kwetu. Nichukue nafasi hii kumtambulisha baba yangu mzazi, Dr. James Barnaba Almasi akiambatana na mama Veronica Almasi.
Vigelegele wa mama.
Lakini pia niko na wadogo zangu, nafikiri wamekuwa wanakamati wazuri siku ya leo, lakini popote walipo wanaweza kupunga mikono.
Makofi na vigelegele kwa ndugu wa bwana harusi popote alipo. Namna hiyo. Wapi dada Furaha? Hatujakuona bado. Huyo ndio dada wa bwana harusi. Huyo, twende. Makofi na vigelegele kwa mtoto. Wapi ndugu wa bwana harusi? Asante.
Asante. Asante.
Wadogo. Twende.
Mama zangu wakubwa na wadogo popote mulipo, tusimame.
Mama wakubwa na wadogo, vigelegele. Asante DJ.
Lakini pia shangazi zangu popote pale walipo, Marichi Aunt.
Mashangazi kutoka Sindano, piga kelele. Twende mashangazi. Hapo sasa. Mashangazi hao. Kamata DJ.
Asante sana. Nipende kuwatambulisha wajomba zangu popote walipo, wapunge mkono.
Wajomba wote. Namna hiyo, wapi mjomba Mpara? Kamata DJ.
Kaka zangu popote walipo, ndugu, jamaa na marafiki wote kwa ujumla, tupunge mikono.
Wote kwa ujumla, makofi na vigelegele. Ndugu zake, kaka zake, wote marafiki.
Lakini kipekee zaidi, nitamani kumtambulisha hapa bibi yangu Mary George. Tulitamani awepo, sijajua kama ataingia baada ya muda mfupi, tutamuona rafiki yangu. Lakini pia bibi wengine ambao wako hapa, kina Bitiruka, wadogo zake bibi, wote tusimame tupunge mikono.
Makofi kwa bibi zake, ndugu zake Biti George kutoka Sindano.
Kukamilisha itifaki, tuna meza kuu, meza ya watumishi ambao tayari waliweza kutambulishwa pale, lakini pia nisisahau majirani, marafiki, ndugu kutoka madhehebu mbalimbali, wote kwa ujumla naomba tupunge mikono na natambua.
Makofi na vigele kwa ndugu wote. Makofi na vigelegele.
Tuna wadhamini wetu ambao wako hapa mbele leo, naomba nao wapunge mikono.
Wadhamini Mr. and Mrs. Kamajumu wamependeza kweli kweli, miaka buku kwenye maisha yao.
Asante. Lakini kwa wakati huu nipende kumtambulisha rafiki yangu kwa miaka mingi, lakini pia mwenzi wangu na leo rasmi mke wangu.
Piga mikono, piga makofi na vigelegele kwa dada Jessica
Kumaliza, mke wangu Jessica James Chua.
Anaitwa Jessica James Chua. Kamata DJ.
Asante. Nina mama mkwe wangu, lakini kwa meza ile naomba nimkaribishe mke wangu aweze kuwatambulisha. Asanteni sana.
Asante pia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwanza ningeanza kumtambulisha mama yangu kipenzi, Mama Chua. Pia ningependa kumtambulisha babu pamoja na bibi zangu wasimame.
Makofi na vigelegele.
Ningependa kutambulisha mama zangu wakubwa pamoja na mama zangu wadogo.
Makofi na vigelegele kwa mama wakubwa na wadogo kutoka Mbeya.
Pia ningependa kutambulisha baba zangu wakubwa pamoja na wadogo.
Baba wakubwa na wadogo, vigelegele na makofi.
Pia ningependa kumtambulisha anti yangu, Anti Tuma.
Karibu sana Anti Tuma.
Ningependa kumtambulisha mdogo wangu
Karibu kaka.
Naisi kwa upande wangu. Pia ningependa kumtambulisha mchungaji Marupaso.
Karibu sana baba mchungaji.
Muda mrefu, lakini kipekee naomba niweze kuwatambulisha mkwe wangu, lakini pamoja na shangazi kutoka pale Mbeya. Nitamani niite jina lake, lakini Mama Muhina, naomba usimame upunge mkono. Kwa nini nimesema kipekee? Kwa sababu wengi tunajua nusu ya maisha yetu tumeishi Mbeya kwa maana ya kusoma na vitu vingine. Kwa hiyo kipindi chote ambacho tuko Mbeya, hata ambapo hatupo, hawa wamekuwa wazazi na walezi wetu. Lakini pia kuanzia msingi wa jambo hili linaanza mpaka leo tunahitimisha, wamekuwa na sisi. Tuliopata bahati ya kufika Mbeya, tulifikia nyumbani na shughuli zote zilienda kuanzia pale. Asante sana shangazi. Lakini pia kuna shangazi yangu naye amekaa pale nyuma, naomba nimtambulishe apunge mkono kutoka Mbeya. Asante sana, nashukuru.
Songea, Iringa anapofanya kazi Mbeya. Kumbe anasema maisha yao nusu ya maisha alikuwepo Mbeya, ndio maana akamwona mwali yule. Vigelegele wa mama. Safi kabisa. Zoezi linalofuata sasa hivi ni zoezi la zawadi. Zawadi hapa kuna sehemu mbili, kuna sehemu ya maharusi wetu, alafu kuna sehemu ya baba na mama askofu. Kwa hiyo tutaanza na maharusi kuwapa zawadi, alafu baada ya hapo tutampa zawadi baba na mama askofu. Tunaomba maharusi wetu kwa heshima na taadhima pamoja na wasimamizi wenu msogee kwa mbele hapa kidogo na viti vyenu ili muweze kupokea zawadi. DJ. Pia upande wa kaka Faraja, yani upande wa bwana harusi, wanafamilia ambao hatuwezi kuingia ukumbini siku ya leo kutokana na kadi zilikuwa chache. Basi sisi wote ambao hatujapata kadi ya ukumbini leo, zawadi zetu tunawakilisha pale. Wakati wetu ni huu sasa kuwakilisha zawadi zetu. Wanafamilia wote, ni wakati wetu kwenda kutoa zawadi kwa maharusi wetu. DJ, sema na wanafamilia wote kutoka Sindano na kutoka sehemu zingine, tukiacha wageni tu. DJ. Watu wa mtaani, twende tukatoe zawadi, tukiachana na Naomba niwalete New Jerusalem Choir kutoka Kanisa Kuu Mtandi. DJ walete New Jerusalem Choir kutoka Kanisa Kuu Mtandi. Umati wapi wapi, tuunge tena. Umati wapi wapi? Umati wapi wapi? Kamata DJ wangu. Asante, naomba niwainue mababa wachungaji wote kwa ajili ya kwenda kutoa zawadi. DJ, tuwainue mababa wachungaji wote. Wakati wa tunawaleta Umaki Masasi baada ya baba wachungaji. Umaki Masasi baada ya baba wachungaji. Baada ya baba wachungaji watafuata Umaki Masasi. Twende Umaki Masasi, tuunge tena.
Safi kabisa. Kwenda kutoa zawadi kwa maharusi wetu. Wanakamati, tukatoe zawadi kwa maharusi wetu wakiongozwa na mwenyekiti Mzee Kachenga, mhasibu Mwalimu Hassan. Hatari sana hiyo. Twende wanakamati. Wanakamati. Twende. Wakati huo nitaomba viti viwili pale mbele kwa ajili ya mama na baba askofu. Wanakamati hao, wanakamati wako safi kabisa, wamesimama imara, hatari sana. Kamata DJ wangu, naomba sasa niwarudishe kwenye viti maharusi wetu, tuwalete baba na mama askofu kwa ajili ya zawadi chap chapu. Naomba turudi kwenye viti maharusi wetu. Baada ya Bartimayo Kwaya, tutawainua watu wa Kuitonji, watakuwa wanaunga tela kwa nyuma. DJ walete Bartimayo Kwaya. Bartimayo kutoka kanisa kuu Mtandi. Wakati huo wajiandae watu kutoka Kuitonji, wasomeaji kutoka Kuitonji, wasomeaji kutoka Kuitonji waunge tela kabisa. Twende watu wa Kuitonji na walimu wao, safi kabisa. Wapi Madam Happy? Wapi Madam Marian? Ehe, twende chapuchapu, twende chapuchapu, tembea tembea, tuna safari. Baada ya kutoka Kuitonji, tunaomba tuwainue umaki kutoka Mkuti, umaki kutoka Mkuti. Kamata DJ, kamata DJ. Watu wa umaki kutoka Mkuti na wana Uamsho, tunaomba tuongozane na wanaumaki kutoka Nyangao. Umaki Mkuti, wana Uamsho pamoja na umaki kutoka Nyangao. DJ sema na wana Uamsho pamoja na wanaumaki. Wanaumaki kutoka Nyangao, wanaumaki wa Mkuti na Uamsho wote kwa pamoja. Wanaumaki kutoka Mkuti, wana Uamsho na umaki kutoka Nyangao.
Wamama kutoka Chikundi na Ndanda waungane na wamama wa Umaki kutoka Masasi wakiwa sambamba na Mama Monjesa. DJ, wamama wa Chikundi na Ndanda, wamama wa Umaki Masasi pamoja na Mama Monjesa. Wamama wa Umaki kutoka Masasi na Mama Monjesa. Wana Umaki kutoka Masasi, wa Umaki kutoka Ndanda na Chikundi na Mama Monjesa. Wakati wa halmashauri ya mtaa wanajiandaa, halmashauri ya mtaa wanajiandaa na Safina kutoka Kachuru watakuwa wanajiandaa pia. Safina Kachuru unga tena, Safina Kachuru unga tena, Safina Kachuru. Twende wanakwaya kutoka Kachuru, wanakwaya wa Safina. Huyo ndio mtoto chama namba wewe. Lilijiva. Ehe. Leo wamembana hatari. Ehe. Vigelegele. Twende. Ehe. Twende. Ehe. Wewe. Ehe. Cheza Lilijiva. Ehe. Ehe. Twende. Safi kabisa. Makofi na vigelegele. DJ wangu, wakati huo unaandaa kishindo cha wakoma. Huyo ndo Lilijiva jamani, hajawahi kupoa hata siku moja. Jamani, kwa Yesu raha sio raha. Lilijiva shika dera shika wewe. Twende tukawamalizie watu wa halmashauri ya mtaa wa Masasi wana zawadi zao kwa ajili ya baba askofu. Halmashauri ya mtaa Masasi, DJ. Tunaunganisha na kituo cha Luka Mtunga Injili. Kituo cha Luka Mtunga Injili. Kituo cha Luka Mtunga Injili, tuungane na watu wa halmashauri tukatoe zawadi.
Wote walete wageni waliko wote wenye zawadi za baba na mama askofu. Wapo watu wa Kitonji sijaona bado. Twende, cheza. Ehe, wewe hapo sasa. Wanakwaya wote piga kelele. Kamata DJ. Kamata DJ, tunaendelea nayo hiyo. Tunaendelea nayo, msijali watu wangu, msijali. Nipo leo kwa ajili yenu. Au wakiondoka sisi tunaendeleza goma. Ehe, mpaka kieleweke. Jana saa hapakuwa na mkesha, tunakesha leo. Leo tunakesha, tukubali. Naomba niwainue wanafamilia wa baba askofu pamoja na mama askofu wenye zawadi kwa ajili yao. Wanafamilia, kaka, dada, mama wakubwa, baba wadogo, wote wenye mapenzi mema ya baba askofu na mama askofu. Wanafamilia wote, DJ ngurumisha goma. Wote madereva wote siku ya leo tunaomba msogee maeneo haya. Madereva wote tusogee maeneo haya, na wakati huo wanafamilia wanaenda kutoa zawadi.
Asante sana, tunaomba baba na mama askofu warudi kwenye meza yao ili tumwite mwenyekiti wa kamati kwa ajili ya neno la shukrani,
Wapendwa Bwana Yesu, hawana cha kuwalipa. Neno la shukrani limeanzia kanisani, lakini hata hapa tunaendelea kuwashukuru watu wote walioendelea kutenga muda kwa ajili ya kubaki na sisi kuendelea kufanya mashangilio ya watoto wetu hawa. Mungu awabariki sana. Lakini tulisema baada ya mambo yote yaliyofanyika hapa, ibada ya mwisho ya hapa ni chakula cha watu wote ambao tumeshiriki ibada hii hapa. Kwa hiyo kuna watu wameenda kwenye zile buffet mbili pale, naomba watu wote tuliobaki kwenye hii tent hapa, baada ya hili neno la shukrani tutaingia jengo hili hapa, kuna huduma ya chakula kwa kupitia mlango huu hapa. Amina. So, naomba kuwe na mabadiliko kidogo. Tupite pale kwa sababu maji yako pale. Tutapita pale tutanawa, alafu tutapata huduma hapo ndani. Lakini wageni wetu kutoka Mbeya tutasafiri na yale magari tuliyokuja nayo, tutarudi kwenye maeneo ambayo tulipumzika, huduma yetu ya chakula iko kule. Asante.
ili tuweze kwenda kupanda kwenye magari yetu na kuelekea eneo la chakula tulikoandaliwa. Maharusi wetu tunaomba tusimame, tutakuwa tunaondoka kwenda kupanda kwenye gari. Baada ya hapo na wazazi nao watakuwa wanaondoka kwenda kupanda kwenye gari.
Masuala ya usafiri kila kitu muone huyu jamaa pikipiki.
Namna hiyo maharusi wetu wanapanda kwenye gari wakielekea kule walikoandaliwa chakula ili baadaye waweze kwenda ukumbini. Na wale wenye kadi za kuingia ukumbini, tafadhali tujali muda wa kuingia ukumbini. Ukumbi wetu hauko mbali, ni maeneo ya Mtani BTM kwa chini.
Siku tuliyoingojea mimi na wewe, kwa uwezo wake Mungu leo imefika. Popote uendapo tutakuwa pamoja, Mungu ametuunganisha mimi na wewe, nasi wawili tena ni mwili mmoja. Wewe ni wangu kweli na mimi ni wako, njoo. I love you mpenzi wangu, I need you siku zote, I love you. Mungu ametuunganisha mimi na wewe, nasi wawili tena ni mwili mmoja. Wewe ni wangu kweli na mimi ni wako, njoo. I love you mpenzi wangu, I